Sasa hapo kiufupi Vai amepatikana kinomanoma, yaani kubeba ujauzito wa Mwanji. Hili ni balaa zito kinoma, kwa sababu kwanza kabisa kama utanoti kitu kwamba hata kwa Sekela ambaye ni rafiki yake, hiyo kitu imemshtua sana, kwa sababu anamjua Mwanji ni mtu wa mambo mengi sana. Kuna muuaji pale, ni mtu wa swaga nyingi, lakini kama unavyojua alimbaka na ilikuwa sio ridhaa yake. Kwa hivyo moja kwa moja sasa hili ni balaa zito, ndio maana moja kwa moja hasa kwa upande mzima wa Violet, ndio maana anapitia maumivu mazito sana na anaumia kinoma noma, kwa sababu anajua kabisa ukweli wote kwamba pale hakukuwa na muuaji, hata kwa upande mzima wa Sekela ambaye ni rafiki yake na Violet, anajua kabisa kwamba pale hapana, yani pale hakuna issue yoyote ile. Sasa hili ni balaa zito ambalo kiufupi ni maumivu mazito sana ambayo anapitia Violet. Ama hakika hili ni balaa zito. Kumbuka kama ni miongoni mwa watu ambao wamefuatilia tamthilia hii mwanzo hadi mwisho hadi hapa ilipofika, basi na imani kubwa unaelewa kabisa kitu gani hasa kinachoendelea hapo sasa. Lakini kama hujafahamu ni kwamba Manyanya ndiye ambaye alikuwa ni mtu ambaye ni mume wake. Sasa Manyanya vile vile hali yake kwa sasa ni nzito na anayopitia kwa sasa, kama unavyojua amepata kazi. Sasa kabla tujazungumzia swala hilo au kukufahamisha hasa kwa upande mzima wa Violet ni nini hasa ambacho kinachokwenda kujili, hem turejee katika sehemu zilizopita. Lakini kabla ya yote nikwambie tu kwamba karibu na hapa unazungumza uchambuzi, na hii moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network sehemu pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia kama ni miongoni mwa wanafamilia wetu kabisa, hakikisha umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Kumbuka hiyo ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuzipenda tamthilia hizi, basi nikusihi ungana na sisi kwa kuonyesha upendo wako, kutoa support kubwa kwa kubonyeza neno subscribe. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona na namna gani hasa kwa upande mzima wa Mr. Manyanya alivyokubaliana na Mwamba. Kifupi aliweza kukubaliana na Manyanya, aliweza kukubaliana na jamaa kwamba akaenda kufanya kazi. Kwa hivyo moja kwa moja akawa ameelekea kule kufanya kazi. Lakini tukahamishwa katika sini nyingine. Kumbuka katika tamthilia hii kumekuwa na waigizaji wapya kabisa. Yani kiufupi ni kwamba kuna waigizaji ambao kiufupi wale tuliwazoea watakuwepo, lakini mbeleni kabisa kama wakina Elini, wakina Mdeme, bado sini zao haziko sawa. Kathe bado mambo yao kiufupi hayako sawa. Kwa hivyo moja kwa moja kuna hali ambayo kiufupi itakuwa ni changamoto hasa kama utakuwa hujaelewa, lakini ndio kwanza mambo yanakwenda kuwa matamu hasa kwa sasa hivi ambapo tupo na mwamba mzee mzima Uncle Mafix ambaye atakwenda kutuburudisha na kutupa ile ladha mulwa kabisa ambayo itakuwa iko bora kabisa. Kumbuka katika tamthilia kubwa sana ambazo Uncle Fix amewahi kuzicheza, kama sitakuwa sijakosea, ni pamoja na tamthilia ya Si Kitu ambayo Uncle Mafix aliicheza na alifanya vizuri sana mle ndani, lakini pia tumeweza kumuona pia katika tamthilia kubwa sana ambayo kwa sasa yupo, na hii ni tamthilia ya Dunia. Kwa sasa kujaribu kuangalia kutakuwa na vitu vya kitofauti kabisa, na kiufupi huu ni mmoja kati ya waigizaji ambao ni wazuri sana. Kumbuka ni so talented sana katika upande wa uongeaji ambao kiufupi ukiufikiria na kuchakata kichwani, basi unakuta unacheka sana, unafurahia juu ya kile kinachoendelea, kwa sababu mwamba anajua kuitendea kazi sini pale anapopewa anainyosha kweli kweli. Na sijui huyu jamaa huaga anafikiria nini ni kichwani kwake, anaweza kuongea kitu lakini akiwa anamaanisha vitu vingine. Kiufupi mimi na appreciate sana. Sasa moja kwa moja tuliweza kumuona mwamba kafukuzwa bana, pale analelewa na aliweza kuchukuliwa pale moja kwa moja aliweza kuchukuliwa na sasa analelewa, na anapolelewa sasa hivi ameweza kufukuzwa, maana yake maisha yanakwenda kuanza upya kabisa sehemu nyingine kabisa. Na huo ndio mwanzo sasa ambao utapata nafasi ya kuweza kuona hasa maisha yake atakavyokuwa huyu Uncle Mafix. Je, una lipi la kumwambia? Je, unaonaje kwa sasa tamthilia ilipofika? Je, tamthilia hii unaionaje kwa sasa? Tujuze hapo kwenye comment, lakini cha msingi kwamba usisite kudondosha maoni yako, lakini pia kubonyeza neno subscribe. Sasa tukiachana hao ni kwamba tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa mwamba mwenyewe huyo ambaye ni nilikuwa nikiongelea issue nzima ya Manyanya. Manyanya kaweza kupewa kazi, lakini kiufupi ni kwamba yale masharti ambayo aliweza kupewa, kiufupi binafsi kwa upande wangu ni mazito sana, kwamba hakuna kuingia ndani mchana. Yaani huyu jamaa bado anamlinda mke wake. Sasa mke wake atajiuliza maswali mengi sana kwamba imekuwaje kuwaje huyu jamaa amemwamini huyu, basi atakuja kuona kuna issue ambayo haiko sawa. Sasa ubaya utakuja pale ambapo huyu mwanamke, yule mwanamke mke wake au jamaa atakapotoka nje. Sasa atakapokwenda nje, siku moja ataambiwa maneno mazito sana ambayo yatamchoma sana huyu ambaye ni mke wake na huyu jamaa. Hapo ndipo ambapo Rasmi hisia zitaanza kupanda na ataanza kuonekana kama kumkubali sana Mr. Manyanya. Kumbuka kwanza ndo advertisement kwanza pale alipoelekea pale kwenye mgahawa. Kiufupi kuna maneno sana aliyoongea, kiufupi amewachoma sana na hawajaamini hasa juu ya kile ambacho alichowaambia, kwa sababu ni kitu ambacho kiufupi kina point ndani yake, lakini pia ni maneno ambayo kiufupi kwenye jamii yanafundisha sana. Unajua kwenye jamii sometimes inabidi usikubali sana kutweka, yani usikubali kufanya kitu kwa ajili ya kumridhisha mtu fulani tu kwa sababu wewe unataka aendelee kuwa pale pale. Yani usikubali tu mteja wako anakuja anakopa, anakopa, labda unauza duka, anakuja anakopa, anakopa, anakopa tu, eti unaogopa kutokumpoteza, kwa sababu kuna siku moja anakuwa anakurudisha nyuma. Yani ile pesa ambayo ulitakiwa ufuate mzigo, imagine sasa umekosa hela ya kufuata mzigo, halafu yeye huyo huyo kaja kukopa na unamdai. Hapo ndipo ambapo utajifikiria na kuweza kuona kwamba huhitajiki kuweza kunania, kwa sababu kama kitu hicho asipokichukua basi kitakuja kuchukuliwa na mtu mwingine, aidha haumfahamu. Kwa hivyo ni bora usipate hasara kuliko kuendelea kwa hivyo, kwa sababu Manyanya hao ndio maneno ambayo aliweza kuambia hasa kwa wauza mgahawa, kusudi uweze kupata ile tunaita awareness na kujitambua na kujithamini, hasa pale ambapo inapokuja kwenye kesi ya mambo ya biashara. Sasa kitu ambacho ni balaa zito kinoma. Na haya mambo kiufupi yanaendelea hasa kwa upande wa migahawa. Unakuta mtu, kwa mfano mimi nimewahi pia ku experience kitu kwamba baada ya washikaji wa pale mtaani sana, wauni wanaobeti sana, baada ya kupata taarifa kwamba kuna mgahawa fulani ule mama kaleta wafanyakazi wapya, basi wazee wa kazi walikuwa wanaenda tu kumaliza ile stake ambayo walipanga waweze kuiweka kwenye mikeka, basi walikuwa wanaenda pale kujimaliza, kuagiza bili tu, wanamwambia keep change, keep change, keep change, kwa sababu wameona kuna vitu vipya. Kwa hivyo haya mambo kwenye jamii yapo, unakuta mgahawani kwa sababu kuna mabinti wazuri, basi hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana ambayo inapelekea hasa kwa upande mzima wa wao kujikuta wakiingia kwa namna ile. Sasa Mr. Manyanya anaendelea kugawa dozi ya elimu. Sasa tuje kwa Mr. Madevu huku. Mr. Madevu huku bana, mke wake kwa sasa ameanza kuwa busy sana, kitu ambacho kiufupi anaona kama wako sawa, lakini kumbuka hii ni changamoto kubwa sana, kwa sababu hapa ndipo ambapo sasa utamwona mwanaume anakuwa kigeugeu kwamba kwa nini mke wangu sasa hivi, jamaa zamani alikuwa akitaka akitamani sana tuweze kufanya, lakini sasa hivi hataki. Kuna kitu kipya, kitu gani hasa? Hapa ndio pale ambapo anakuwa kigeugeu sana, kuanza kuhisi kwamba huenda anafanyiwa kitu kingine kabisa nje ya wewe. Kwa hivyo hapa kiukweli bado ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mke wa Madevu kweli ushauri aliopewa kwamba mfanye mke wake awe busy ni kweli umeweza kufanya kazi, japokuwa sasa bado ni changamoto sana. Kumbuka ndo kashaanza kupewa VF 10 10 na nini na hivyo, mambo ni mazito kweli kweli. Hili ni balaa kinoma noma, lakini bado mwisho wa siku jamaa na mke mzuri sana na appreciate sana. Sasa tukichana ni kwamba Mudi Muzungu bana, kule alipo mambo hali yake na yeye ni mbaya, kwa sababu hawataki kuweza kumlipia hela. Kumbuka Mudi Muzungu ni mtu ambaye kiufupi kipindi kile tunafahamu kabisa ni mtu ambaye alimpa mimba mwanafunzi, kwa hivyo akatoroka, kitu ambacho kiufupi ni balaa zito. Tuje katika issue ya Sekela. Sasa hapa ndipo ambapo itabidi na huyu ambaye ni nani ni issue ya Sekela pamoja na Vai. Hapa ndipo Vai atabidi ajifikirie sana na kuchanganyikiwa kabisa, japokuwa ataambiwa akubali kuishi naye. Hapo ndipo itakapokuwa changamoto sana. Lakini pindi Mwanji atakapopata taarifa kwamba alimpa ujauzito, pia hapo itakuwa ni changamoto kubwa sana. Kiufupi, hili ni balaa zito kinoma noma. Basi hapo endelea kuenjoy na kufurahia kinachojiri, basi endelea kufurahia. Niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane muda na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use.
For purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research, fair use is a use permitted by corporate statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa hapo kiufupi Vai amepatikana kinomanoma, yaani kubeba ujauzito wa Mwanji. Hili ni balaa zito kinoma, kwa sababu kwanza kabisa kama utanoti kitu kwamba hata kwa Sekela ambaye ni rafiki yake, hiyo kitu imemshtua sana, kwa sababu anamjua Mwanji ni mtu wa mambo mengi sana, kuna muuaji pale, ni mtu wa swaga nyingi, lakini kama unavyojua alimbaka na ilikuwa sio ridhaa yake. Kwa hivyo moja kwa moja sasa hili ni balaa zito, ndio maana moja kwa moja hasa kwa upande mzima wa Violet, ndio maana anapitia maumivu mazito sana na anaumia kinoma noma, kwa sababu anajua kabisa ukweli wote kwamba pale hakukuwa na muuaji, hata kwa upande mzima wa Sekela ambaye ni rafiki yake na Violet, anajua kabisa kwamba pale hapana, yani pale hakuna issue yoyote ile. Sasa hili ni balaa zito ambalo kiufupi ni maumivu mazito sana ambayo anapitia Violet. Ama hakika hili ni balaa zito. Kumbuka kama ni miongoni mwa watu ambao wamefuatilia tamthilia hii mwanzo hadi mwisho hadi hapa ilipofika, basi na imani kubwa unaelewa kabisa kitu gani hasa kinachoendelea hapo sasa. Lakini kama hujafahamu ni kwamba Manyanya ndiye ambaye alikuwa ni mtu ambaye ni mume wake. Sasa Manyanya vile vile hali yake kwa sasa ni nzito na anayopitia kwa sasa kama unavyojua amepata kazi. Sasa kabla tujazungumzia swala hilo au kukufahamisha hasa kwa upande mzima wa Violet ni nini hasa ambacho kinachokwenda kujili, hem turejee katika sehemu zilizopita. Lakini kabla ya yote nikwambie tu kwamba karibu na hapa unazungumza uchambuzi, na hii moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network sehemu pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina. Sasa kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia kama ni miongoni mwa wanafamilia wetu kabisa, hakikisha umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Kumbuka hiyo ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuzipenda tamthilia hizi, basi nikusihi ungana na sisi kwa kuonyesha upendo wako, kutoa support kubwa kwa kubonyeza neno subscribe. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona na namna gani hasa kwa upande mzima wa Mr. Manyanya alivyokubaliana na Mwamba. Kifupi aliweza kukubaliana na Manyanya aliweza kukubaliana na jamaa kwamba akaenda kufanya kazi. Kwa hivyo moja kwa moja akawa ameelekea kule kufanya kazi. Lakini tukahamishwa katika sini nyingine. Kumbuka na tamthilia hii kumekuwa na waigizaji wapya kabisa. Yani kiufupi ni kwamba kuna waigizaji ambao kiufupi wale tuliowazoea watakuwepo, lakini mbeleni kabisa kama wakina Elini, wakina Mdeme bado sini zao haziko sawa, Kathe bado mambo yao kiufupi hayako sawa. Kwa hivyo moja kwa moja kuna hali ambayo kiufupi itakuwa ni changamoto hasa kama utakuwa hujaelewa, lakini ndio kwanza mambo yanakwenda kuwa matamu hasa kwa sasa hivi ambapo tupo na mwamba mzee mzima Uncle Mafix ambaye atakwenda kutuburudisha na kutupa ile ladha mulwa kabisa ambayo itakuwa iko bora kabisa. Kumbuka katika tamthilia kubwa sana ambazo Uncle Fix amewahi kuzicheza, kama sitakuwa sijakosea, ni pamoja na tamthilia ya Si Kitu ambayo Uncle Mafix aliicheza na alifanya vizuri sana mle ndani, lakini pia tumeweza kumuona pia katika tamthilia kubwa sana ambayo kwa sasa yupo, na hii ni tamthilia ya Dunia. Kwa sasa kujaribu kuangalia kutakuwa na vitu vya kitofauti kabisa, na kiufupi huu ni mmoja kati ya waigizaji ambao ni wazuri sana. Kumbuka ni so talented sana katika upande wa uongeaji ambao kiufupi ukiufikiria na kuchakata kichwani, basi unakuta unacheka sana, unafurahia juu ya kile kinachoendelea, kwa sababu mwamba anajua kuitendea kazi sini pale anapopewa anainyosha kweli kweli, na sijui huyu jamaa huaga anafikiria nini ni kichwani kwake. Anaweza kuongea kitu lakini akiwa Namaanisha vitu vingine. Kiufupi mimi na appreciate sana. Sasa moja kwa moja tuliweza kumuona mwamba kafukuzwa bana. Pale analelewa na aliweza kuchukuliwa. Pale moja kwa moja aliweza kuchukuliwa na sasa analelewa, na anapolelewa sasa hivi ameweza kufukuzwa. Maana yake maisha yanakwenda kuanza upya kabisa sehemu nyingine kabisa. Na huo ndio mwanzo sasa ambao utapata nafasi ya kuweza kuona hasa maisha yake atakavyokuwa huyu Uncle Mafiksi. Je, unalipi la kumwambia? Je, unaonaje kwa sasa ili tamthilia ilipofika? Je, tamthilia hii unaionaje kwa sasa? Tujuze hapo kwenye comment, lakini cha msingi kwamba usisite kudondosha maoni yako, lakini pia kubonyeza neno subscribe. Sasa tukiachana hao ni kwamba tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa mwamba mwenyewe huyo ambaye ni nilikuwa nikiongelea issue nzima ya Manyanya. Manyanya kaweza kupewa kazi, lakini kiufupi ni kwamba yale masharti ambayo aliweza kupewa, kiufupi binafsi kwa upande wangu ni mazito sana, kwamba hakuna kuingia ndani mchana. Yaani huyu jamaa bado anamlinda mke wake. Sasa mke wake atajiuliza maswali mengi sana kwamba hivi kuwaje huyu jamaa amemwamini huyu, basi atakuja kuona kuna issue ambayo haiko sawa. Sasa ubaya utakuja pale ambapo huyu mwanamke, yule mwanamke mke wake au jamaa atakapotoka nje. Sasa atakapokwenda nje, siku moja ataambiwa maneno mazito sana ambayo yatamchoma sana huyu ambaye ni mke wake na huyu jamaa. Hapo ndipo ambapo rasmi hisia zitaanza kupanda na ataanza kuonekana kama kumkubali sana Mr. Manyanya. Kumbuka kwanza ndo advertisement kwanza pale alipoelekea pale kwenye mgahawa. Kiufupi kuna maneno sana aliyoongea, kiufupi amewachoma sana na hawajaamini hasa juu ya kile ambacho alichowaambia, kwa sababu ni kitu ambacho kiufupi kina point ndani yake, lakini pia ni maneno ambayo kiufupi kwenye jamii yanafundisha sana. Unajua kwenye jamii sometimes inabidi usikubali sana kutweka, yani usikubali kufanya kitu kwa ajili ya kumridhisha mtu fulani tu kwa sababu wewe unataka aendelee kuwa pale pale. Yaani usikubali tu mteja wako anakuja anakopa, anakopa, labda unauza duka, anakuja anakopa, anakopa, anakopa tu, eti unaogopa kutokumpoteza, kwa sababu kuna siku moja anakuwa anakurudisha nyuma. Yaani ile pesa ambayo ulitakiwa ufuate mzigo, imagine sasa umekosa hela ya kufuata mzigo, halafu yeye huyo huyo kaja kukopa na unamdai. Hapo ndipo ambapo utajifikiria na kuweza kuona kwamba huhitajiki kuweza kunania, kwa sababu kama kitu hicho asipokichukua basi kitakuja kuchukuliwa na mtu mwingine aidha haumfahamu. Kwa hivyo ni bora usipate hasara kuliko kuendelea kwa hivyo, kwa sababu Manyanya hao ndio maneno ambayo aliweza kuambia hasa kwa wauza mgahawa kusudi uweze kupata ile tunaita awareness na kujitambua na kujithamini, hasa pale ambapo inapokuja kwenye kesi ya mambo ya biashara. Sasa kitu ambacho ni balaa zito kana maneno. Na haya mambo kiufupi yanaendelea hasa kwa upande wa migahawa. Unakuta mtu, kwa mfano mimi nimewahi pia ku experience kitu kwamba baada ya washikaji wa pale mtaani sana, wauni wanaobeti sana, baada ya kupata taarifa kwamba kuna mgahawa fulani ule mama kaleta wafanyakazi wapya, basi wazee wa kazi walikuwa wanaenda tu kumaliza ile stake ambayo walipanga waweze kuiweka kwenye mikeka, basi walikuwa wanaenda pale kujimaliza, kuagiza bili tu, wanamwambia keep change, keep change, keep change, kwa sababu wameona kuna vitu vipya. Kwa hivyo haya mambo kwenye jamii yapo, unakuta mgahawani kwa sababu kuna mabinti wazuri, basi hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana ambayo inapelekea hasa kwa upande mzima wa wao kujikuta wakiingia kwa namna ile. Sasa Mr. Manyanya anaendelea kugawa dozi ya elimu. Sasa tuje kwa Mr. Madevu huku. Mr. Madevu huku bana, mke wake kwa sasa ameanza kuwa busy sana, kitu ambacho kiufupi anaona kama wako sawa, lakini kumbuka hii ni changamoto kubwa sana, kwa sababu hapa ndipo ambapo sasa utamwona mwanaume anakuwa kigeugeu kwamba kwa nini mke wangu sasa hivi, jambo zamani alikuwa akitaka akitamani sana tuweze kufanya, lakini sasa hivi hataki. Kuna kitu kipya, kitu gani hasa? Hapa ndio pale ambapo anakuwa kigeugeu sana, kuanza kuhisi kwamba huenda anafanyiwa kitu kingine kabisa nje ya wewe. Kwa hivyo hapa kiukweli bado ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mke wa Madevu kweli ushauri aliopewa kwamba mfanye mke wake awe busy ni kweli umeweza kufanya kazi, japokuwa sasa bado ni changamoto sana. Kumbuka ndio kashaanza kupewa VF 10 10 na nini na hivyo mambo ni mazito kweli kweli, hili ni balaa na manoma. Lakini bado mwisho wa siku jamaa na mke mzuri sana na appreciate sana. Sasa tukichana ni kwamba Mudi Muzungu bana, kule alipo mambo hali yake na yeye ni mbaya, kwa sababu hawataki kuweza kumlipia hela. Kumbuka Mudi Muzungu ni mtu ambaye kiufupi kipindi kile tunafahamu.